Majina ni Mbeba Katiba, natoka kule ya Western kwa Natembeya huko, the coming strongest president of Kenya, mtu peke yake ambaye anaweza kumface Ruto na mnyoe manyoya asubuhi, anaitwa George Natembeya, anaitwa George Natembeya, kwa sababu jana hata mliona kule kwa matanga ya mama wa Wetangula, Natembeya na kupatia hongera kabisa, kwa sababu you are very brave to face this animal called Samoei Ruto, na ukamwambia ukweli kwamba watoto wetu wanapotea, na wewe umenyamaza tu. President is the chairman of NIC, National Intelligence is the chairman. Yeye ndiye chairman, yeye ndiye anasimamia vitengo vyote vya security. Is the commander in chief of everything in Kenya. Mbona hawezi jua mahali watoto wetu wanaenda? Samoei Ruto, wewe uliambia ukweli na Natembeya, na Natembeya kuwa pamba tu pamba, kuwa pamba tu pamba, kuwa pamba tu pamba kwa huyu mnyama. Natembeya kuwa pamba tu pamba, kuwa tu nyuma yake, wakienda wakisema left right, left right, wakifanya pautani hivi, wakifanya left turn, wewe uko mbele, uko na bwana. Sasa 2027 msidanganywe na mtu yoyote. Gachagua, chukua kura yako, peleka Western, mwagia Natembeya, alafu Wakamba wakuje waunge, Matiang'i na Wakisii waunge, tuone kama William Samoei Ruto saa 2 asubuhi amenyamba kidogo. Acha nimalizie point moja. Point yenye nilikuwa nimebaki nayo Mr. Speaker, na kuomba dakika moja tu. Barua yenye John Khaminwa na kituo cha haki walikuwa wanataka kuandikia ICC waharakisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyu jamaa alikuwa kule ICC na sasa anaendelea kufanya maneno yenye alifanya kule wakati wa 2007. Sasa amejificha, na tunaomba Khaminwa na kurubu yako aharakishe hiyo barua na Dorcas Oduor, wewe ndiye Attorney General, unalinda haki ya Wakenya. Wakenya watakani wao wakiona kama kuku na huyu mnyama. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna.
Kwa majina naitwa Albert Ooko. This is my first time. This is my first time kukua hapa mbele and this is my first time to begin the platform. So I want to begin with mada number one. If Mount Kenya backs Mudavadi for the 2027 election and against Ruto, I want to say this. Hii bunge tusikuwe na propaganda kwanza. Mudavadi ametangaza officially kwamba atasimama 2027. Mudavadi hajatangaza officially atasimama 2027. So for me and for my opinion, because this is an independent space yenye mtu anafaa air views zake, I think the best candidate mwenye anaweza face Ruto 2027 is George Natembeya regarding ile kitu mliona jana. Yeye ndo mtu anaweza face, eh? Yeye ndo mtu anaweza face Ruto head on. Hata nyinyi mliona 2027 kama kuna Raila in case aende UC, Musa, nani? George Natembeya is the only person who can face William Samoei Ruto as to me. Second option. This is my first time. Second, Mr. Speaker, protect me.
The second thing, apart from George Natembeya, the only suitable candidate for 2027 election is none other than, I think, Njoroge Paul. Something like that. I'm saying this thing genuinely. I'm saying this thing genuinely. These things I'm saying them out of research. Relax. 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 I've said this is an independent platform. Everyone can air his views. And Mr. Speaker must protect me. Kama uko na views zako, wewe bado unaweza kuja tuseme. But as to me, my first choice is George Natembeya. My second choice is Paul Njoroge. That's to me. Those are the people who can lead this country to a right trajectory. You know, the issue of the Attorney General signing the... Okay, thank you, Mr. Speaker. The issue of Attorney General signing the CG, the sheet to go to the ICC, I think this thing is not possible. For people of Bunge to understand this thing, Attorney General is the person who advises the president. And Ruto haezi kubali mtu mwenye anamuadvise asign hizo vitu ati LSK sign ipeleke ICC. That thing cannot happen. Tungoje 2032 at least George Natembeya akichukua ama Paul Njoroge ndio hiyo file ya ICC ifunguliwe. Thank you very much, Mr. Speaker.